Ilikua tarehe 5 mwezi wa 5, siku ambayo haitosahaulika katika kijiji cha Jema. Siku hiyo kulikuwa na misiba 19 kwenye kijiji hicho chenye wakazi 3000 tu. Hakuna aliyejua ni nini kimetokea. Watu waliamka tu na kukuta watu 19 wamefariki. Sio kila mmoja alikuwa hajui kinachoendelea. Kuna watu wawili na makundi yao walikuwa wanajua kinachoendelea. Hawa watu ni Mzee Jumbe na Mzee Milambo ambao ni wakuu wa makundi makubwa ya kichawi yenye uadui mkubwa. Usiku wa jana yake walikuwa kwenye vita vikali ambavyo vilisababisha vifo vya watu 17 kwenye kundi la Mzee Jumbe na watu wawili kwenye kundi la Mzee Milambo. Nini kilisababisha hiyo vita? Ungana na mimi upate stori nzima. Mzee Jumbe na Mzee Milambo walikuwa wazee wawili waliojulikana kijijini kwao haswa kwa tuhuma za uchawi. Hakuna mtu aliyekuwa akithubutu kuwachokoza, maana hakuna anayependa kufa mapema. Kila mmoja wao alikuwa anaongoza kundi la wachawi na makundi yao yalikuwa na uadui mkubwa sana. Kila mmoja alikuwa anataka kumpindua mwenzie ili atawale ulimwengu wa wachawi. Licha ya kuwa kwenye hiyo fani kwa muda mrefu, wake na watoto zao walikuwa hawajui na walikuwa wakimkasirikia kila mmoja anayesema kuwa baba au mume wao ni mchawi, hadi pale alipowakuta mambo. Tumaini ni kijana wa Mzee Jumbe na ni mtoto wake wa kwanza. Tumaini alikuwa amekamilisha umri wa miaka 23 na ni muda wake wa kuoa sasa. Jioni moja, Tumaini akaomba kuongea na baba yake kuhusu masuala ya ndoa. Baba yake akakubali na ilipofika jioni wakaanza kujadili. Tumaini bila kupoteza muda akamwambia baba yake, "Baba, muda wangu wa kuoa umefika na kuna binti nimetokea kumpenda sana." Mzee Jumbe aliposikia hivyo akakaa mkao wa kula ili asikie huyo binti ni nani. Tumaini akaendelea kuongea akasema, "Huyo binti mwenyewe ninayemwongelea ni Minza." Baba yake akashtuka, maana huyo Minza ni mtoto wa adui yake. Mzee Jumbe akamuuliza Tumaini, "Minza? Ina maana kwenye hiki kijiji chote hujaona mwanamke mwingine hadi huyo Minza tu?" Tumaini naye akashangaa, akamuuliza baba yake, "Kwani baba, Minza ana shida gani? Ni binti mzuri, mwenye maadili mazuri, aliyelelewa vizuri na familia yao ina sifa nzuri. Kwa nini nisimuoe Minza? Kuna maana gani kumshangaa?" Kiukweli Mzee Jumbe hakuwa na sababu yoyote ile ambayo ina nguvu za kutosha kumpatia mwanaye kwa sababu gani hamtaki Minza. Hawezi akamwambia ukweli kwamba hamtaki Minza kwa sababu baba yake ni mpinzani wake kwenye ulimwengu wa wachawi. Hawezi akafunua hiyo siri kwa mtoto wake, na siku zote mtoto wake amekuwa akiambiwa kwamba baba yako ni mchawi, na akija kumuuliza baba yake, baba yake anakana, anamwambia kwamba hawa watu wana wivu tu kwa sababu wao wanaishi maisha mazuri, ndio maana watu wanafikiria kwamba ni wachawi na wamepata mali zao kupitia uchawi. Kwa hiyo leo hii hawezi akamweka mtoto wake wazi. Anaanzia wapi? Basi Mzee Jumbe akawa amekosa majibu, akabakia kujing'atang'ata tu akitoa sababu ambazo hazina kichwa wala hazina mguu. Ikafikia wakati hadi akawa anamwambia Tumaini, kwanza haujafikia umri wa kuoa, unatakiwa uoe ukiwa na miaka 27. Wakati Mzee Jumbe huyu huyu ndo alikuwa akimwambia Tumaini kwamba kwa nini amefikia muda huo hana hata mtu wa kumuoa kichwani. Leo hii kwa sababu anataka kumuoa Minza, anaanza kumwambia umri wake wa kuoa haujafika. Tumaini akashindwa kuelewa. Akamuuliza baba yake, "Baba, kwani kuna kitu unachonificha? Kuna kitu ambacho sielewi? Maana unayoyaongea sielewi hata kidogo. Vipingamizi vyako kuhusu Minza au kuhusu mimi kuoa hata sivielewi. Naomba uniambie ukweli baba, la sivyo hatutoelewana." Mzee Jumbe akaona kwamba maji yamemfika shingoni. Akiendelea kubishana na mwanae hapa, mwisho wa siku atasema maneno ambayo sio sahihi kabisa. Akamwambia Tumaini kwamba sawa, nitaliangalia hili swala, naomba unipatie siku mbili. Tumaini akasema sawa, nitakupatia hizo siku mbili, lakini hata hivyo bado haujanipatia majibu ya maana. Kwa sababu gani unahitaji siku mbili wakati Minza ni mwanamke anayefaa kabisa kuolewa na mimi? Ila nitasubiria hizo siku mbili, naomba usichelewe baba. Mzee Jumbe akasema sawa, haina shida, mimi nitakuletea majibu ya maana. Baada ya zile siku mbili ambazo Mzee Jumbe aliahidi kuisha, akaja na majibu. Akamwita Tumaini akamwambia, Tumaini, mimi nimekubaliana na uamuzi wako. Kwa hiyo basi inabidi ujipange ili mwezi unaokuja tupeleke posa kwa Mzee Mirambo. Tumaini akafurahi, akamwambia baba yake, asante sana baba, unajua ulikuwa umeniogopesha sana. Baba yake akacheka tu akasema, usijali mwanangu, mimi niko upande wako. Lakini hata hivyo Tumaini alikuwa hajajua kwa sababu gani baba yake alikuwa hataki na nini kimemfanya abadili sasa hivi maamuzi. Lakini hakujali, akasema potelea mbali, ili mradi yeye ameshapata ruhusa ya kwenda kumuoa mwanamke anayemtaka, haina shida. Muda wa kuchumbia ulipofika, Tumaini na baba yake wakachukua barua ya uchumba, wakachukua baadhi ya vitu ambavyo kwa mila na desturi zao kila mtu anayeenda kushika uchumba lazima aende navyo. Wakachukua na washenga watatu wakaenda nao. Kwa hiyo kiujumla walikuwa watu watano. Kipindi wanafika nyumbani kwa Mzee Mirambo, Minza na mama yake walikuwa jikoni wanapika. Hakuna aliyekuwa na habari kwamba kuna wageni wanakuja. Walipofika pale uwanjani, mama yake Minza akachungulia dirishani, akawa amemuona Tumaini pamoja na baba yake. Akageuka akamwita binti yake, akamwambia, Minza, hebu njoo uone. Minza naye akaacha anachokifanya akaenda kuchungulia dirishani. Mama yake Minza akamwambia Minza, mwanangu, nahisi hawa watu wameleta posa. Minza akamwambia mama yake, mama usiseme hivyo. Mama yake Minza akamwambia, nisiseme hivyo? Kwani wewe si huwa unampenda yule kijana? Unatakiwa ufurahi sasa hivi ameleta posa. Au wewe unasemaje? Minza akasema ndiyo, natakiwa nifurahi, lakini usiseme mapema hivyo. Mwisho wa siku kaja ukanipatia tu moyo, lakini mwisho wa siku hawajaleta posa. Lakini kama wameleta nitafurahi kweli kweli. Mamake akamwambia, mimi naamini, maana hawawezi wakaja hapa wakiwa na washenga na vitu kama hivyo bila kuleta posa. Na wewe tu ndo mtoto wa kike ambaye ni mkubwa, umefikia umri wa kuolewa kwenye hii nyumba. Unafikiri wamejia nini mwanangu? Ni wewe. Basi Minza akafurahi, akafurahi. Maana siku zote amekuwa anampenda sana yule kijana. Lakini atafanyaje? Hawezi akenda akamwambia, maana kwa mila na desturi zao angeonekana kama kahaba. Kwa hiyo alikuwa amekaa kimya tu. Kitendo cha huyo kijana kuja kumchumbia kilifanya siku ya Minza ikawa nzuri sana siku hiyo. Upande wa pili kwa Mzee Mirambo ambaye ni baba yake mzazi Minza, yeye hakuwa na furaha hata kidogo. Kwanza alipofika pale nyumbani kwake akashangaa, akaanza kujiuliza, huyu Mzee Jumbe amepata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu kiasi hiki, mchana kweupe, bila kunitaarifu, bila hofu yoyote ile, au ananitafuta vita? Lakini hakutaka kuvuruga mambo. Akawakaribisha, akawaambia jisikieni mko nyumbani. Alipotoka hapo, akaenda jikoni akamwambia mke wake na mwanae waandalieni wageni chakula. Huku mama Minza na Minza walikuwa washaanza kuandaa chakula zamani bila hata kuambiwa. Baada ya kumaliza kutoa hayo maagizo, Mzee Mirambo akarudi sebuleni, akaanza kuongea na wale watu walioleta posa. Hapo hajajua kama wameleta posa wala hajui kilichowaleta, ila amehisi tu. Akamuuliza Mzee Jumbe, Mzee mwenzangu, nafurahi umekuja kunitembelea, lakini kuna swali moja tu nataka kukuuliza. Nitegemee nini kwenye huu ujio? Mzee Jumbe akatabasamu, akamwambia, tegemea wema tu, sio kwa ubaya, nimekuja hapa kwa jambo jema sana. Mzee Milambo akauliza, jambo gani? Mzee Jumbe akamjibu, tumekuja kuleta posa. Kama unavyoona hapa, nina kijana wangu huyu hapa, anaitwa Tumaini. Ametokea kumpenda sana binti yako. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kumchumbia binti yako. Mzee Milambo akatabasamu tu. Alijua tu amekuja kuchumbia. Kwa alivyowaona, alijua tu. Lakini kuna kitu kimoja kinamchanganya sana. Kwa sababu gani huyu mzee amekuja kuchumbia hapa? Anajua fika kwamba wao ni maadui wa kufa, lakini amemruhusu kijana wake kuja kuchumbia hapa. Ndiyo, anafahamu familia zao hazijui, lakini si angemkataza? Au hili ni wazo la mzee Jumbe? Au mzee Jumbe kuna kitu anataka kukifanya kupitia hii ndoa? Na hilo ndo jibu lililokuwa linamwingia kichwani zaidi. Haiwezekani mzee Jumbe akubali ndoa kirahisi hivi, asingemkubalia kijana wake hata kama kijana wake amempenda Minza. Kwa hiyo mzee Milambo akawa alishajua akilini kwake kwamba huyu mzee amekuja hapa anataka atengeneze uhusiano na familia yangu ili atumie hiyo njia kuingia kwenye ngome yangu na kunipindua. Mzee Milambo akajisemea moyoni kwake, huyu mpumbavu anafikiria yeye ni mjanja sana. Sasa basi, hii njia anayofikiria ataingia kwenye ngome yangu, nitaitumia mimi kuingia kwenye ngome yake na kumpindua. Tutaona. Muda wote huo mzee Jumbe anasubiria majibu. Alikuwa anawaza kwamba kwa sababu ni maadui, mzee Milambo hatokaa iruhusu ile ndoa. Lakini cha ajabu mzee Milambo akakubali tena bila kipingamizi hata kidogo. Akamwambia mzee Jumbe kwamba ni kweli ni jambo jema. Kama tukitokea kukaa na ndoa kati ya hawa watoto, familia zetu zitakuwa karibu na tutakuwa na ushirikiano. Ni kitu kizuri sana kwa wazee wakubwa sana kwenye hiki kijiji. Mzee Jumbe akashtuka, akawa anawaza, huyu mzee mbona hajapinga hii ndoa au ana lake kichwani? Wazee wote wawili wakawa wanashtukiana, lakini wale washenga hawajui kinachoendelea. Tumaini mwenyewe hajui kinachoendelea. Anachokiona ni kwamba posa yake imekubaliwa na muda sio mrefu atamuoa mwanamke anayempenda. Lakini huku kwa hawa wazee mambo yalikuwa tofauti sana. Kama mzee Milambo alivyowaza, ni kweli mzee Jumbe amekubalia ile ndoa akiwa na lake kichwani. Kipindi anamruhusu kijana wake aje kumchumbia Minza, alikuwa anawaza kwamba na alikuwa amepanga kwamba ikitokea hiyo ndoa ikafanikiwa, ule wakati wa harusi huwa kuna tamaduni moja inaitwa umlimba. Umlimba ni tamaduni ambayo baba wa mtoto wa kike na baba wa mtoto wa kiume wanachukua vitu vyenye ncha kali, wanachana kwenye mikono yao, ile damu itakayotoka wanaichanganya kwenye chombo kimoja, kuashiria kwamba familia zao zimeungana. Na wakimaliza kuchanganya ile damu, wanashikana mikono, wanasalimiana, tayari hapo ndipo ndoa imekamilika. Kwa hiyo mzee Jumbe alikuwa amepanga hivi: wakati wanafanya umlimba, wakishamaliza kuweka ile damu, wakaanza kushikana mikono. Hapo ndipo atakapopitisha shambulio lake. Hilo shambulio ni la siri na linamtafuna adui kidogo kidogo. Kwa hiyo hatadondoka pale pale kwenye sherehe, lakini baadaye litamshambulia na kwa kutumia hiyo nafasi atammaliza. Mzee Milambo naye amepanga hivyo hivyo kwamba ataandaa shambulio, atalipitisha wakati wa umlimba kwa sababu damu zao zitagusana. Kwa hiyo sasa haijulikani nani ataweza kumshambulia mwenzie, lakini Mwenye shambulio lenye nguvu zaidi ndo atakayeweza kumshambulia mwenzie. Nini kitatokea kwenye sehemu ya pili? Usipange kukosa.